Anaitwa Mwijage akiwa Sombetini.
Yes.
Aliuliza swali lake akasema, kitabu cha Luka 11 mstari wa 42, kuna zaka ya kutoa mboga za majani kama mchicha. Mbona hatukufundishwa kutoa sadaka hiyo kanisani?
Mm-hmm.
Ameuliza. Kitabu alichonukuu ni kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 42.
Mm-hmm.
Anasema pale kuna zaka ya kutoa mboga za majani kama mchicha.
Mm-hmm.
Mbona hatufundishwi kutoa sadaka hiyo kanisani?
Sawa sawa, wakati tunataka kuanza kulijibu, na mimi ningeomba tusome kabisa huo mstari ambao yeye ameunukuu, alafu tuweze kujua, kwa sababu madai yake ni kwa nini sasa hatufundishwi kuleta sadaka hizi za mboga mboga kanisani.
Ndiyo. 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 Mchicha.
Mchicha maana pale ameongea, lakini ngoja tuone hiyo Luka 11:42, tuone huo mstari kile unachokiongea, kwa sababu kama walikuwa wanatoa mboga mboga, kwa nini sisi leo tusifundishwe kutoa hizo mboga mboga?
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Ehe,
Luka 11:42 inasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu.
ndio. Mhm. Mm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili.
Mm. Sawa sawa, kwa tumeona
Mnanaa na mchicha.
yeah, mnanaa ni kama mint.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo madai ya ndugu yetu Mwijage, kama kulikuwa na sadaka za namna hii, mbona leo hatuambiwi sasa tutoe sadaka za mchicha, kabeji, spinachi, sukuma wiki, tembele na kadhalika?
Ndiyo.
Ndicho alichokiongea. Sasa najaribu kufikiria, kwa mfano tukaagizwa kutoa sadaka hizi, kila mtu aje na sadaka yake ya mboga mboga. Naanza yani kufikiria, Jackie amekuja na ya kwake, Isaya amekuja na ya kwake, nani yule Hamida Juma amekuja na ya kwake, Anita mwana wa Nabii Mkuu amekuja na ya kwake.
Kabeji. Mnavu. Mgagani. Tembele.
Yeah, sasa naanza kufikiria, unaona kanisa litakuwa limegeuka ni soko sasa, yani kama sokoni vile, yani kila mtu amebeba mboga mboga.
Mboga mboga.
Yes, lakini hiyo ni kufikiria tu ambayo tulikuwa tunajaribu kufikiria.
Yes.
Lakini kabla hatujazama ndani zaidi kwenye majibu ya swali hili, nataka nimwambie ndugu yetu Mwijage kuwa sio kwamba huwa hatutoi hizo sadaka za mahindi, sijui maharage, mchele, huo mboga mboga zote hizo alizozitaja, huwa tunatoa, lakini huwa tumezibadilisha na kuziweka kwenye mfumo wa fedha, mfumo ambao ni rahisi kuzibeba hizi sadaka, lakini pia matumizi katika nyumba ya Mungu ni rahisi kufanya manunuzi ya vitu vyote kwa kutumia mfumo wa pesa.
Okay.
Kwa sio kuwa huwa hatutoi, hapana, kutoa tunatoa. Maana kama tutaleta mboga mboga kanisani na mahitaji yake ni kununua umeme, hautaenda na sukuma wiki TANESCO uwaambie nimekuja kulipa bili ya umeme. Au hautabeba mchicha uende nao idara ya maji uwaambie jamani, bili ile ya maji ya kanisa pale ndio nimekuja nayo sasa, hebu chukueni hii tufanye ile barter trade system. Yani ni kitu ambacho hakitakaa sawa.
Ndiyo.
Kwa ndio maana sio kuwa hatubebi, yani ile ingekuwa mimi ni mahindi yangu, pengine akuta ni mtu nina mahindi ambayo ndo ningetakiwa nimelima niyapeleke kanisani kama sadaka kwa Mungu, lakini inabidi niuze yale mahindi nibebe zile pesa, alafu zile pesa ndio nizipeleke kanisani kwa Mungu.
Ndiyo.
Ndio maana unaona hata Biblia yenyewe inatuambia kuhusiana na kubadili hizo fedha au hayo mazao, hiyo michicha yanayoiongelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Ningeomba, maana hii nimesema niongee kabla hatujaingia ndani zaidi, ningeomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 25.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati 14 22 mpaka 25.
Sawa. 22 inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka.
Ndiyo. Umeona kwa hapa kwanza Biblia inatuasa tusiache kutoa fungu la kumi pamoja na matoleo mengine yote kwa namna tulivyo navyo. Ehe.
Yes. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana.
Ndiyo. Sasa hebu imagine kwanza hapo hapo amesema kuna zaka ya nafaka, alafu kuna divai, kuna mafuta, kuna wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, alafu hivi vyote uvibebe kwa pamoja uvilete kanisani.
Ndiyo. Mm-hmm. Wazaliwa wa kwanza wa makundi na kondoo. Mm.
Alafu saa hizo, yani sio wewe peke yako, kanisa lina watu kama 8,000 kila mmoja amebeba hivyo, yani unajaribu kufikiria hapa kanisa itakuwa ni mnada sasa huu au imekuwaje kuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa anatupa ufafanuzi na ufumbuzi mstari wa 24.
24 anasema anasema hivi na tuko smart hapa
Najia. Pole ndio.
14, naomba nirudi hapo.
Yes.
24 inasema, na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe, na tena ni mbali mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako.
Ndio.
25 inasema, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako.
Yes. Ehe. Kwa hiyo umeona kwa maandiko haya manake yanatuhimiza utoaji wa fungu la kumi pamoja na sadaka.
Okay.
Kwa hivyo vilivyotajwa hapo, lakini inatuambia kubadili ziwe fedha.
Mm.
Ndio maana nikasema sio kwamba hatutoi, hapana, uwaga tunatoa, lakini tunatoa sadaka hiyo ikiwa kwenye mfumo wa fedha, kwa sababu hiyo ndio rahisi kubebeka, ni rahisi pia hata kufanya.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Maana ukumbuke sadaka tunazozitoa ndizo zinazofanya maendeleo mbalimbali katika nyumba zetu za ibada, nyumba ambayo ni ya ibada.
Ndio. Yes.
Ndio maana ukuta hata makanisa yote yanajengwa ni kupitia sadaka watu wanazozitoa.
Mm. Kabisa.
Maendeleo mbalimbali yanafanyika kwenye makanisa yetu ni kupitia sadaka watu wanazozitoa. Kwa hiyo mfumo rahisi ambao ni rahisi zaidi ni mfumo huo.
Ndio. Mm.
Mfano, angalia katika taifa la Kenya, umekaa Kenya unajua, yes, ilikuwa nafikiri ni kwenye utawala wa Mwai Kibaki nafikiri wakati ule ambapo mirungi hii ilikuwa inapigwa marufuku, lakini yeye akasema sasa watu kama wanakula na wanapenda, wacha iwe tuihalalishe tu, alafu serikali ipate mapato kutokea huko.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Eh. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia pale niwahi kuona kanisa moja, nimeingia kule Mombasa, watu wamenini, mtu ameleta sadaka mirungi, gunia la mirungi amelileta kanisani.
Eh. Eh. Eh.
Unaona? Lakini sasa na wao wakusema sasa kwa nini, wakaipokea wakaipeleka sokoni kuiuza, ikabadilishwa ikawa fedha, ikaingia sasa kwenye maendeleo ya kanisa.
Eh. Yes. Kwenye maendeleo ya kanisa.
Yes, ndio.
Na Meru kule. Yani kule ndo hawalimi mahindi wala nini.
Ni mirungi.
Hilo ndo zao lao la biashara na wanatamba nalo.
Umeona sasa? Mm-hmm. Kwa sababu Kenya tukiongelea mirungi mtu asa ha, mnaongeleaje? Kwa Kenya sio haramu, ila kwa Tanzania ni haramu.
Mm. Yeah.
Usijaribu kufanya hivyo, na ukikamatwa usije ukasema nilisikia redioni wanaongea.
Mm.
Kila nchi ina sheria zake. Kwa sheria ya Kenya mirungi ni zao la biashara kwao kule, kwa iko hivyo.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa nataka tuingie ndani kidogo sasa ili kuelewa maana ya nini Yesu Kristo alikuwa anamaanisha.
Mm. Ndio. Mm.
Ili tuweze kujua, kwa sababu kifungu hicho cha ole wenu Mafarisayo pale kwenye ile Luka alipoitaja yeye huyu ndugu yetu, kifungu hiki cha maneno ni kemeo la moja kwa moja kutoka kwa Yesu kwenda kwa Mafarisayo, ambao Mafarisayo kilikuwa ni kikundi cha kidini kilichokuwa kinajulikana sana kwa ushikaji wao mkali wa sheria.
Sawa. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Naomba nirudie, kwa kushika sheria barabara, to be right.
Ndio.
Ndio maana Yesu yeye alileta haki ambayo kwa Kiingereza ni righteousness, sio right, maana righteousness ni neno linalotokana na right. Sasa wao walikuwa wanashika sheria to be right, ni mstari umenyooka hivi, ndo wameshika hiyo sheria hivyo hivyo. Kwa hiyo hili ilikuwa ni kama kemeo sasa kwa ushikaji wao wa sheria kali kutoka kwa Musa. Na neno ole ni kauli yenye nguvu ya kuomboleza au kushutumu, na mara nyingi ilitumiwa na manabii wa Agano la Kale. Kwa mfano nabii Isaya alikuwa anatumia akisema ole, maanake ilikuwa nimesema ni neno au kauli yenye kuomboleza au kushutumu. Lakini kwa wakati huu nabii huyu ambaye ni Yesu Kristo, yeye anatumia kama kushutumu hilo neno ole. Na inaashiria hukumu inayokuja, kwa sababu Mafarisayo walikuwa na ushawishi mkubwa sana katika jamii ya Kiyahudi na katika madhehebu manne kwenye dini ya Kiyahudi.
Yeah.
Maanake dhehebu hili la Mafarisayo walikuwa na ushawishi mkubwa sana katika jamii ya wakati ule, na karipio sasa hili la Yesu linaonyesha upofu wao wa kiroho na unafiki wao. Aliwaambia hivi, kwa maana mnalipa sehemu ya 10 ya mnanaa, mchicha na kila mboga. Ndicho kemeo lake la Yesu Kristo lilipokuwa. Maana ndivyo alivyowaambia hivyo. Sasa kumbuka, Mafarisayo walikuwa waangalifu sana katika kutunza sehemu ya 10, na hata katika mboga mboga ndogo kama vile mnanaa na mchicha. Yaani hizo mboga mboga kama minti hivi, yani imagine yale majani ya minti lazima na yenyewe, yani wako makini sana.
Ni kwa ajili ya makuhani kunywa au ni harufu? Yaani naitafakari hiyo sadaka, kwa nini minti?
Yes.
Sawa, mwalimu, endelea.
Ya, ilikuwa yani, wao walikuwa ni kwenye sheria zaidi. Wanachokiangalia lazima akufuate akuambie huu mchicha hujautolea fungu la 10. Unaona? Hii lazima utoe fungu la 10. Kwa kutoa zaka lilikuwa takwa la sheria ya Musa, ndivyo kutokana na mambo ya Walawi hivyo anavyoongea, lakini Mafarisayo waliipanua ili kujumuisha hata sehemu ndogo, wakionyesha kuzingatia kwao kufuata sheria kwa nje. Na kumbuka sasa, zoezi hili linaonyesha msisitizo wao juu ya sheria na usafi wa kiibada, mara nyingi kwa gharama ya majukumu muhimu zaidi ya maadili. Na kauli ya Yesu anasema, lakini mnapuuza haki na upendo. Ndio maana tuliposoma pale alisema, ole wenu nyinyi Mafarisayo, kwa kuwa mnazingatia sana mpaka sadaka hizi za mnanaa na mchicha, lakini mmeacha mambo ya dini. Na hapa Yesu Kristo alikuwa anatofautisha uangalifu wa Mafarisayo kwa mambo madogo madogo ya kisheria na kupuuza kwao mambo muhimu zaidi ya sheria kama vile haki na upendo. Na haya tutayangalia vizuri, kwa sababu haki ni mada kuu katika Agano la Kale iliyosisitizwa katika vifungu kama vile Mika 6:8 inayotaka haki, rehema na unyenyekevu, upendo wa Mungu ambao ndio msingi wa sheria na manabii kama inavyoonekana katika Kumbukumbu la Torati 6:5 na Mambo ya Walawi 19:18 ambayo Yesu anataja kuwa amri kuu zaidi katika Mathayo, ambayo ndo aliitaja. Kushindwa kwa Mafarisayo kutanguliza mambo hayo kunaonyesha kutoelewa tabia ya Mungu na nia ya sheria. Nia ya sheria ilikuwa ni nini? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa Mafarisayo walipaswa kufanya mazoezi ya mwisho bila kupuuza ya kwanza. Yesu anakubali umuhimu wa kutoa zaka, anasema ni muhimu, akithibitisha kwamba haipaswi kupuuzwa. Hata hivyo, anasisitiza kwamba haipaswi kufunika mambo mazito zaidi ya haki na upendo. Kwa hiyo ukirudi kwenye Agano la Kale, unaona kuna mtu mmoja alikuwa ameagizwa, amepewa agizo aende akafanye jambo fulani, na huyu mtu sio mwingine, alikuwa ni Sauli. Aliambiwa, pewa maagizo na Nabii Samuel kuwa nenda kwa Waamaleki ukawaangamize wale Waamaleki, waue kabisa. Na Sauli, Biblia inasema alipoenda kule akakuta kondoo wazuri, akakuta ng'ombe wazuri, akaja nao, na nabii anamuuliza, vipi, mbona nasikia sauti za wale ng'ombe na nini? Anasema hizi nimekuja ili tumtolee nani? Tumtolee Mungu. Ndio maana unaona anasema yani kutoa ni utii ni zaidi ya matoleo. Sasa watu wengine wakafikiria hilo, hatupaswi kutoa, tunatakiwa tutumtii Mungu, lakini wanashindwa kuelewa dhana iliyokuwepo, na mtii Mungu kwenye nini? Kwenye kitu gani? Kwa hiyo kauli hii inalingana na mtazamo kamili sasa huo wa haki hiyo ambayo inapatikana kwenye hicho kitabu, ambapo utunzaji wa nje ulikusudiwa kuakisi mabadiliko ya ndani.
Sasa Yesu akataka tuwe na maoni yenye usawaziko ambapo maandishi na kanuni ya sheria yaimarishwa ikionyesha utii wa kweli wa Mungu. Kuwa je, tunamtii kwa mambo gani? Maana yake mambo ambayo ni ya kumtii zaidi. Kwa hiyo ndio maana yake, ndio maana akaongea hivyo. Kwa hiyo katika hili unaona yeye anachowaambia, na naomba turudie tena huu mstari kutoka sasa awamu hii kwenye kitabu cha Mathayo.
Ndiyo. Mhm.
Mathayo, kwa sababu tukumbuke mifano hii ya zaka ndogo ndogo za uangalifu sana, ambapo Mafarisayo walikuwa waangalifu sana kutoa, wakikazia mkazo wao kwenye mambo madogo madogo, huku wakipuuza wajibu muhimu na wa kimaadili.
Ndiyo. Mm. Mm.
Mathayo 23 mstari ni wa 23 mpaka 24.
Ndiyo. Sawa.
Ehe.
23:23 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiache.
Mm. Kwanza haya imewapasa kuyafanya hayo.
Ehe.
Mambo aliyoyaongea ni mambo ya adili na rehema na imani.
Na imani.
Ni kwa sababu ya Mafarisayo walivyokuwaga wanajihesabia haki kuliko mtu mwingine yeyote.
Mm. Ndio.
Utakumbuka mfano wa Farisayo mmoja aliyepanda hekaluni kwenda kusali, akamuona mtoza ushuru pembeni yake.
Mm. Mm.
Farisayo akajipigapiga kifua akasema, mimi si kama huyu, kwa sababu yeye huyu ni mtenda dhambi, lakini mimi, unaona, kulikuwa na swala la sadaka, ninatoa sadaka ninafunga mara sijui tatu kwa wiki, kwa sababu walikuwa na utaratibu wao wa kufunga kwa dini ya Mafarisayo.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Utaratibu wao ulikuwa ni siku ya Jumatatu na Alhamisi, ambapo baadaye wakaja wakahamishia Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo walikuwa wanafunga hizo siku, alafu na siku ya Jumamosi ile ndio siku sasa ya kuishika Sabato kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo akasema mimi nimeshika Sabato si kama huyu. Kwa mambo hayo waliacha, alafu wamekazia kwenye haya mambo madogo.
Mm.
Tuende mstari wa 24.
Mhm. 24.
Mhm.
Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
Mhm. Si umeona? Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
Wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Mbona alikuwa na maneno kuntu?
Yes. Kwa sababu Mafarisayo wako makini sana na mambo madogo madogo, lakini mambo ya msingi walikuwa hawana muda nayo kabisa.
Eh. Mm.
Ndio maana Yesu Kristo hasa anawapa za uso.
Hizi za uso.
Umeona? Amewapa za uso, maana hawa walikuwa ni ile tunaita kwa leo wanafiki Pro Max.
Eh.
Yani wanafiki mpaka kile kiwango cha juu.
Eh.
Umeona?
Eh.
Mfano, nikupe mfano, ni kama yule kijana tajiri kwenye kitabu cha Marko yule aliyemjia Yesu kwa furaha sana, akiuliza, Bwana mkubwa, nifanye nini niweze kurithi ufalme wa Mungu?
Ndio. Eh. Mhm. Mhm.
Yesu Kristo akamuuliza, amri wazijua?
Mm.
Kwa unafiki bana Yesu alimwambia, unazijua amri: usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo na kadhalika zingine.
Eh. Mm.
Jamaa kuonyesha umahiri sasa akasema, hayo nimeyashika tangu utoto.
Najua na utoto wangu.
Tangu utoto wangu mimi nimeyashika. Sasa hapa ndo Yesu ikabidi apige kwenye mshono sasa.
Eh. Mhm.
Akapiga kwenye mshono akasema, sasa kauze ulivyo navyo alafu unifuate. Biblia inasema jamaa alikunja uso akaondoka kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mambo na mali nyingi.
Mm. Mm. Mali nyingi.
Sasa jaribu kufikiria mtu ambaye ameishika Torati tangu utoto wake, ilikuwaje kwa akaamua kuondoka?
Utoto wake. Mm.
Ni kwa sababu ya unafiki wa Mafarisayo. Ndio maana unaona mwanzo mwanzo tu pale alianza kumchomoa.
Mm. Mm.
Amana jamaa amekuja, mwalimu mwema, akasema usiniite mwema, mwema ni Mungu peke yake.
Yeah.
Yaani manake Yesu angekubali kuwa yeye ni mwema, manake wangeingia, yani angeingia kwenye unafiki wao Mafarisayo. Kwa hiyo hilo hapo ambalo ndugu yetu ameliuliza Mwijage, lilikuwa ni kama ole, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kwao.
Mm. Ndio.
Walikuwa wanashika mambo madogo madogo, lakini wanaacha mambo ya adili. Ndio maana Yesu Kristo ikabidi apige kwa namna hiyo. Kwa hiyo nimwambie, sio kuwa hatutoi sadaka hizi za mchicha, sijui sadaka za nini, au kutokana na shughuli tulizonazo.
Yeah.
Tunazitoa, lakini isipokuwa sasa tunazibadilisha kwenye mfumo wa fedha na kuzileta. Sisi ni tofauti na Mafarisayo ambao wao walikuwa wanatoa sadaka lakini ni kwa unafiki.
Mm.
Kwa hiyo ninaweza kusema hivyo mpaka hapo kwa swali hili aliloliuliza ndugu yetu Mwijage.
Mm. Sawa sawa.